Kikosi cha Simba kinaendelea kujitofautisha na timu nyingine hapa nchini Tanzania kwa aina ya sajili ambazo wanazozifanya, wakizingatia sana swala la umri na kutazama mchezaji ana umri kiasi gani ili kuhakikisha kwamba mchezaji anaingia anaisaidia Simba kwa misimu kadha wa kadha. Simba wametua ndani ya kikosi cha Coastal Union pale na kuchomoa kijana mwingine ambaye ni mdogo mwenye umri wa miaka 21 peke yake. Ninapozungumza nanyi, huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana umri mdogo kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union. Coastal Union wamekuwa na uwezo wa kutengeneza vijana wengi ambao kusema la kweli wakiingia sokoni wanafanya kazi vizuri. Na hapo ndipo wameenda kuchukua jina la Semfuko Charles Daudi ambaye amecheza michezo 27 katika msimu sawa sawa na dakika 2261 ambazo hizi ndani yake kuna bao moja na yellow card moja peke yake. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kucheza eneo la katikati kama namba 8. Inawezekana asiwe na namba nyingi sana kwa maana kwenye upande wa kufunga na kuassist, lakini shughuli yake kwa wale ambao wameangalia football wanaweza wakawa wameona kila ambacho amekifanya. Huyu ni mchezaji wa pili wa Kitanzania kusajiliwa katika msimu huu kwa Simba. Mchezaji wa kwanza jana alitambulishwa Morris Abraham na baadaye akaja kutambulishwa Semfuko Charles Daudi ambaye anafanya idadi ya wachezaji ambao ametambulisha ndani ya kikosi cha Simba kufika wachezaji wanne. Alitambulishwa mchezaji Rushine Rock, akaja kutambulishwa mchezaji anayefahamika kama Alassane Kante na akatambulishwa Morris Abraham, na sasa ametambulishwa mtu anafahamika kama Hussein Daudi Semfuko Charles ambaye sasa rasmi ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Tunasubiri kuona sasa mara baada ya kujiunga na kikosi cha Simba ni yapi atakayoyapeleka pale Msimbazi na vipi atakavyoweza kupambania namba kwa sehemu ya wachezaji watakaokijenga kikosi cha Simba na kupata matokeo mazuri. Mimi naitwa Almashius Boniface Kanyasi bana. Nikushukuru sana and bye bye.